Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu katika Bongo Update inaitwa Galaxy 96 Victor Madaha. And of course hivi tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady tunafahamu yuko 255 kwa maana ya TZ Tanzania. Tunafahamu kwa na show yake pale Element, na tunafahamu alibuka na watu kibao, tulimuona Gigman na baadhi ya mastaa wengine ambao walikuwa pamoja naye. Tulishuhudia pia exclusive interview yake pale ambayo alishusha pale airport TZ, pale Mwalimu Nyerere pale. Alizungumza mambo mengi sana ikiwepo swala zima la kwake pamoja na mdada Fantana, beef zake zinazoendelea kwamba yo imekuwaje, labda amekuja TZ kwa sababu ya watoto wake, masuala ya kifamilia na vitu vingine kaa hizo, lakini aliweza ku clear issue na kusema kwamba huku TZ amekuja kwa sababu ya masuala yake mengine, kwa maana masuala ya kibiashara na shows zingine kaa hizo ambavyo tunafahamu alishuka pale Element na kuweza kufanya vitu vyake ambavyo tunafahamu Zari ni mtu fulani hivyo bata. Hasa leo tume katika page ya Muna Love tumeona pia amepost baadhi ya picha na video clip akiwa pamoja na Zari, wakiwa fulani hivi ana enjoy sehemu fulani hivi ya kupoa, location ikisoma Hyatt pale nini Kilimanjaro Hotel. Nikasema ehe, mambo yenyewe si ndo haya hapa. Sasa Muna Love bana aliweza kushare posti fulani hivi na kuweza kuandika caption ambayo kidogo comment zake wabongo kama hawajakaa nazo kabisa vizuri na kuzielewa yani. Nataka nikusomee kile ambacho Muna Love alikiandika. Muna aliandika kwamba hivi: bosi wangu mzungu wa roho Mrs. Shakib, akamtagi pale Zari the Boss Lady, huna baya bosi, ukifa huozi bosi, unapaa ishi sana mzungu wangu, una maoni gani kwenye hili? Of course tunafahamu Muna Love ni rafiki mkubwa sana wa Zari na amekuwa watu fulani hivi ambao wakibang pamoja kwenye social network huko, kwa maana ya Instagram. Mara nyingi sana ukimwona Muna Love amepost, basi kushuhudia comment ya Zari imekuwa ni kitu cha kawaida sana, ama kuona maoni pia kwenye page ya Zari, Muna Love amecomment, imekuwa like kama wana kama uhusiano fulani hivi ambako wako fresh yani. Hasa bana wabongo kama tunavyofahamu bwana, waga hawaishi kabisa yani maneno ama vijembe, wameona kama like mbona kama umemwagia sana maua mengi sana hivi. Kuna mshikaji mmoja hivi ama mdada yeye anaitwa Nandi Official underscore, yeye ameandika hivi, amepost na amecomment hapa na kuandika kwamba mbona yeye hakuposti, akaweka emoji fulani hivi kama za kucheka kwa dharau hivi, yani kwa mcheka hivi. Alafu Muna Love yeye aliweza ku reply na kujibu kwamba anajipendekeza mimi tu. Alafu baadaye chini hapo ukiona kuna comment kama 36 hivi zimeshushwa hapa, nadhani ulikuwa ni mjadala kabisa huu. Mwingine anaitwa kama Mary Kito Correction, yeye aliandika kwamba acha kutudanganya, kifa haozi ni wapi pameandikwa. Yani unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo kwenye hii posti Muna Love watu wamejaribu kumshambulia kwa kiasi fulani hivi kutokana na hii kitu ambayo amepost na kuandika caption yake hiyo. Hebu unaweza ukashuka sasa hivi kwenye page ya Muna Love, unaweza uka scroll kuona hiyo post ambayo yuko na Zari, alafu ukasoma zile comment, alafu utaniambia kile ambacho nakizungumzia hapa. Of course, kama una maoni yako unaweza ukashuka katika sehemu ya comment ukaniambia pia kwenye hili unadhani nani ana makosa hapa, Muna ama watu ambao wanakuja na hizi negative comment kwamba hiyo post labda ama hiyo caption yake ina makosa fulani hivi, kumwandikia labda mtu kama hivyo, bosi una baya ukifa uozi, ina ubaya wote kwani? Hebu niambie katika sehemu ya comment, afu utakomentisha ile kinoma noma. Jina langu Galaxy 96 Victor Madaha, hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.